Hatimaye Diamond Platnumz amethibitishwa kudanganywa na Hamisa Mobetto. Yaani amethibitisha kuwa Hamisa Mobetto bana ni kweli alimpiga na kitu kizito pale ambapo alidai kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz while sio wa Diamond Platnumz. Haijalishi kwamba walikuwa kwenye mahusiano, huenda ni kweli walikuwa kwenye mahusiano, lakini napokuja kwenye swala la mtoto, kumbe Diamond alikuwa akimhudumia mtoto ambaye sio wake bwana. Na ndio maana kadri mtoto anavyozidi kukua, unaona kabisa hata sura haziji kwa upande huu wa familia ya Diamond Platnumz. Kwa wale ambao walikuwa wakimlaumu Mama Dangote kwamba ndo ana shida, ndo ana kisirani, ndo ana roho mbaya, ni kwa sababu tu hampendi Hamisa Mobetto na ndio maana anaweka chuki hadi kwa mtoto wa Hamisa. Ise, inabidi muende tu mkamuombe msamaha Mama Dangote, kumbe hana hatia yoyote, alikuwa ni sahihi kabisa. Unaambia mtu mzima huwa anaonaga mbali kweli kweli. Na bila shaka hata kabla ya DNA ama kabla Diamond Platnumz, Mama Dangote alishaanza kuwa na machale. Licha ya kwamba siku ambayo Hamisa Mobetto anajifungua kwenye hospitali bila shaka ya Aga Khan, Mama Dangote alikuwako pale hospitali mpaka mtoto akazaliwa. Unaambiwa kipindi kile vilikuwa vinaiva kweli kweli, lakini mambo yalipoanza kuvurugika huko, Mama Dangote mpaka leo hii hataki kumsikia Hamisa Mobetto. Ni mengi ambayo tumeshuhudia katika kipindi cha mwaka jana, tangu kipindi kile ambacho kulikuwa na birthday ya Tiffah kule South Africa, alafu katika juma hilo hilo, yani wamepishana tu siku mbili Tiffah na Dylan kusherehekea birthday, alafu tukaona Diamond Platnumz akamute ama kumkaushia mtoto wa Hamisa Mobetto, jambo ambalo lilizua taharuki kweli kweli. Hatujakaa sawa kipindi cha kati hapo, tukaona Mpoki akazua mambo, Hamisa Mobetto akaja juu na mambo mengine kama yuko, tukawa nasema jamani, sasa tuelewe lipi? Mpaka baadaye tukasema huyu mtoto kumbe huyu ni wa Billnass wala sio wa Diamond. Na ndio maana hata ukimtazama mtoto kweli, angalia ule mdomo, angalia lips ni kama zinafanana na za Billnass, lakini mtoto bado hajaenda kule kwa Diamond. Yani tuseme ule mfanano, kwa sababu watoto wa Diamond hata kama hafanani ile completely, lakini kuna vitu ambavyo ukivitazama pengine macho ama mguu ama nini, yani mwili ama mdomo, unaona kabisa umeenda kule, lakini kwa Dylan hayupo, hayupo, hayupo. Sasa Diamond bana amethibitisha kudanganywa na Hamisa Mobetto, na hiki inabidi tuamini hivyo, kwa sababu wengi sana walikuwa na wasiwasi na mashaka, kwa sababu Diamond kwa kweli hajawahi kuzungumzia hili jambo kwa wazi kabisa, tukajua kwamba ni kweli Diamond amezungumza na ametoa tamko hili kwamba inabidi tuamini hivyo. Nakumbuka tu kuna siku aliwahi kuweka clip kwenye Insta story yake kuzungumzia kitu kama hiko pia cha kwamba kudanganywa na hivyo, yani anahudumia mtoto ambaye si wake, kama alikuwa akihudumia mtoto si wake. Lakini leo hii amekuja kuongea kitu ambacho, ama amekuja kuandika ama amekuja kucomment kitu ambacho hakika ukikifikiria tunaona kweli Hamisa Mobetto anastahili adhabu, ama Hamisa Mobetto kweli alichokifanya si kizuri. Sasa ni kwa ajili ya kutaka pesa ama ni kwa ajili ya nini mpaka unaongopea mtoto kwamba ni wa huyu ama kumbe si wa huyu? Ama pengine kweli Hamisa Mobetto hakuwa akijua, yani alichanganya madensa hapo kati, kwa hiyo ikamuya ngumu kugundua, ama ni vipi? Kwa kweli inapoteza uaminifu kweli kweli. Lakini haya yote yametokea mara tu baada ya waziri wa afya yule Ummy Mwalimu kwa siku za hivi karibuni, of course ni siku ya jana tu, alitoa wito kwa watumishi wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kwa maana ya kwamba aliwaasa kuwa waadilifu wa utendaji wa haki katika kuwahudumia wananchi wanaohofia wanaofika katika mamlaka hiyo, hususan wanaofika katika kupata huduma hizo za kupima vinasaba ama DNA. Kwa hiyo katika mazungumzo yake na hiyo ofisi ama na hiyo maabara ama na watu ambao wanahusika kwenye hiyo maabara, akasema kwamba kazi yenu ina uhusiano wa ukaribu na mambo ya kutenda haki, na mimi kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo katika suala la kuchunguza uhalali wa baba wa mtoto ni yupi, napenda sana tuwe waadilifu ili kutenda haki ya kweli bila kuonea yeyote. Yani umemuelewa eh? Yani kwamba yeye ni mwanamke, kwa hiyo katika suala la kuchunguza uhalali wa baba wa mtoto ni yupi, Mheshimiwa huyu waziri wa afya Ummy Mwalimu anasema anapenda sana hawa wakemia ama watu wa maabara kuhusiana na upimaji wa vinasaba wawe waadilifu ili kutenda kazi bila kuonea yoyote. Diamond akaja hapa akakomenti kwa waziri wa afya akasema bora useme. Yani komenti yake ni hivyo tu, akamwambia kwamba bora useme. Ni kwa nini amesema bora useme? Ukirejea katika maneno yake haya ambayo amezungumza waziri wa afya na comment ya Diamond Platnumz inamaanisha kabisa kwamba aliongopewa. Yani kuna watu Hamisa Mobetto na Diamond unajua walienda kucheki vinasaba ama walienda kufanya DNA. Sasa kumbe huenda Hamisa alifanya pale kama mchezo fulani, pengine alitoa pesa pale ama aliwalaghai tu wale ambao wanapima kwamba majibu yatoke hivi. Inawezekana ujue hiyo michezo ipo mara nyingi sana katika sehemu tofauti tofauti. Yaani ili mradi jambo lako liende, basi pesa yako tu unaweza ukatengeneza kitu kikawa cha kweli wakati ni cha uongo. Kwa ndicho ambacho anakimaanisha hapa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Hamisa alimpiga na kitu kizito kwenye DNA ya kwanza ile. Hamisa aliamua kuongopa ama aliwapanga watu kuweza kutoa majibu ambayo yanaonekana kwamba ni kweli yule mtoto ni wa Diamond Platnumz wakati sio. Kwa hiyo yeye Diamond amesema bora useme, watu wakaanza kucomment wakasema jamani, hii ni kwenye habari ambayo Millard Ayo aliiposti kuhusiana na huyu Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipokuwa anatoa huo wito kwamba wawe waadilifu bana katika kutoa majibu ya kwamba baba mtoto ni yupi, basi waweze kuwa waadilifu ili asiwepo yoyote ile wa kuonewa. Kwa hiyo watu wakawa wanasema ina maana Hamisa Mobetto kumbe alikupiga na kitu kizito. Huyu akamwambia Diamond, Hamisa akakupiga na kitu kizito nini mzee baba? Mwingine akamwambia DNA kwa kaka ulipigwa kitu kizito na nani? Unaona wengine wamecomment hivi, lakini wengi sana wakaamini kwamba hapa huenda atakuwa tu ni Hamisa kwa sababu hakuna mwingine. Yule aliyezaa na Diamond Platnumz ambaye ni Zari, unaona watoto hata bila tu ya kuuliza. Mwanzoni watu walikuwa na wasiwasi sana na yule Nillan na kusema kwamba ni mtoto wa yule Ivan ambaye alikuwaga ni mume wa Zari ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, mtoto anavyozidi kukua, unaona kabisa mdomo, miguu, swaga ni za kule kwa Diamond. Na Diamond hakuwahi kabisa kuwa na hofu juu ya huyu mtoto zaidi ya Mama Dangote. Na ndio maana wengine wanasema Mama Dangote jamani, mtu mzima huyo, huenda kuna kitu ambacho anakiwaza hapa, inabidi DNA iende ikachekiwe kwa mara nyingine. Lakini hatuna mashaka na Nillan. Na ukija kwa upande wa Tanasha Donna pia mtoto ndo yule, unaona namna ambavyo ukimtazama tu unamuona huyu hapa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Tanasha amempiga na kitu kizito. Na ukirudi kwa Hamisa Mobetto ndo huyu ambaye story nyingi sana ziko kwake. Unaona sasa hiki kitendo cha Diamond Platnumz ku appreciate ama kukazia ama kugongelea nyundo katika kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Afya inathibitisha kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao walionewa kwenye majibu, yani waliongopewa. Hamisa kushirikiana na hao watu ambao pengine walichukua hivyo vipimo, wamecheza mchezo wakamwongopea Diamond. Sasa watu wakawa wanamwambia Diamond ni kweli, maana kwa wale wa Sauzi na wa Kenya ni kopi, ila huyu Mtanzania ni kamba kabisa. Anasema yani kwamba kwa yule Msauzi ambaye ni Zari na Mkenya ambaye ni Tanasha ni kopi kabisa, yani pale hatuna shaka wala wasiwasi, ila huyu Mtanzania ndio kipengele. Mwingine akasema itakuwa aliongea na wapigaji wakala pesa. Mwingine alicomment hapa akasema Diamond, haijapendeza kama ulipigwa, ni bora ungeacha kuhudumia na ungetulia tu kuliko kucomment aibu zako. Anamwambia kwamba kitendo cha yeye kucomment hapa Diamond ni kama imemdhalilisha ama imemweka kwenye aibu fulani hivi, kwa bora hata angevunga. Huku mwingine akasema Diamond limemgusa ise, pole kaka. Mwingine akasema Diamond kwa nini? Wewe anasema Diamond bora aseme. Mwingine akacomment akasema Diamond kuna nini? Jamani. Mwingine akasema Diamond hatimaye umefikiwa. Wewe anasema Diamond tuanze kumchangia mzee Abdul pesa ya DNA kwanza, sio kwa kifedha anayoipata, maana Nyange amekuja ghafla kama chafya. Mwingine akasema Mondi baba lao, unaona. Mwingine akasema hapa uhakika wa DNA ni nje ya nchi, sio TZ, maana rushwa inanuka na kutia aibu TZ. Kaka umepigwa na kitu kizito, pole sana. Mwingine akamwambia Diamond kwamba Hamisa kakupiga na kitu kizito mzee. Mwingine akasema Diamond, binadamu kama tunataka haki tutende haki. Unaweza kumkataa baba bila kumtendea haki ya kupima DNA, bali hadithi za mama. Lakini huyo huyo DNA inaonyesha mtoto wake anaona imemuonea, kapimeni Marekani. Kwa anasema kwamba kama mnataka kweli kuthibitisha basi msitumie vipimo vya hapa, nendeni katika nchi nyingine, kwa sababu ndo vipimo vyao ni sahihi zaidi kuliko eti vya bongo kwa madai ya watu. Mwingine akamwambia kwamba Diamond, na wewe huna uhakika Simba, hasa kwa nini hukutumia kinga? Unaona. Mwingine akacomment hapa akamwambia Diamond, kwani huwa anyway. Wewe anasema Diamond, vipi kaka, ushapigwa na kitu kizito nini? Maana ulivyong'aka. Unaona. Kwa hiyo wengi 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 sana hapa wamecomment na kusema kwamba pengine ni Hamisa Mobetto, pengine nini, wengine wakimshauri Aweze kupima DNA tena, lakini katika nchi nyingine na sio hapa Tanzania, kwamba huenda ni kweli Hamisa Mobetto alifanya yake ili mradi tu jambo lake liweze kutimia, lakini mwisho wa siku hakunaga marefu yasiyokuwa na ncha, yani kila kitu huwa kinafikia tamati na za mwizi siku zote huwa ni 40. Kwa hiyo Hamisa limemkuta la kumkuta. Nakumbuka kipindi kile Hamisa alikuwa analilia child support, Diamond akampangishia hadi nyumba, mtoto akawa anapewa matunzo, yaani inaelekea Diamond akikumbuka zile pesa ambazo alikuwa akizitoa kwa Hamisa Mobetto kwa ajili ya mtoto, alafu kumbe mtoto sio wake, inaelekea anaumia sana, lakini ndo hivyo bana, ndio mambo ambayo tunayaishi. Embu neno moja kwa Diamond Platnumz hapa mara baada ya kuthibitisha kwamba ni kweli amedanganywa na Hamisa Mobetto kwamba mtoto sio wake, ni DNA vile ambavyo majibu tu yalipangwa kutokea vile. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.